Yohana sura ya kwanza ndiyo mstari wa 4. Mapambazuko yamekuja, usikae katika mateso tena.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 4, mstari wa 4, Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na mstari ule wa 4. Tunasoma hivi, ukianza mstari wa kwanza pale, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nianze hapa, ngoja nianze hapo ili uwe salama zaidi. Haleluya.
Amina.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, ndiyo hapo neno, naye huyo neno alikuwako kwa Mungu.
Mwanzo
Naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako Mungu, kwa lugha nyingine, ambaye ndiye neno mwenyewe.
Amina. Amina.
Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Okay. Ndiyo. Aha. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo mwanzo. Mimi ni Alfa na Omega. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndio huo mwanzo na huo mwisho. Sasa ukisoma mstari unaoendelea, mstari wa 4, labda kabla ya kusoma 4, twende mstari wa 14. Mstari wa 14, tuone huyu neno, huyu mwanzo kwa Mungu. Naye neno sasa ambaye ndio Mungu kwa mujibu wa mstari wa kwanza na wa pili. Naye neno alifanyika mwili sasa, Yesu mwenyewe. Sika Yesu ni Mungu, kunakuwa na mgogoro sana. Pole pole utaelewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Naye huyo neno aliyekuwa Mungu akafanyika mwili, ndiyo akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee. Aha, mwana, okay, atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu ndio mwana wa Mungu akija huku duniani, Yesu Kristo Bwana.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukirudi mstari wa 4, bado anazungumzia huyu neno aliyefanyika mwili. Sasa mstari wa 4 unasema nini? Aha, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Aha, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndiyo. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Haleluya.
Amen.
Ndani yake Yesu, ndani yake neno, ndimo kulimo kuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Amina.
Sasa hiyo nuru inang'aa gizani. Sema nuru inang'aa gizani.
Nuru inang'aa gizani.
Sasa nilikufundisha juzi katika ufunguzi wa mkutano wetu hapa katika Zaburi 100, Zaburi ya 74 mstari wa 18. Tulisoma pale mstari wa 19 lakini mpaka 20. Maandiko yanasema nini? Yanasema wazi ya kwamba palipo na giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Palipo na giza katika nchi, palipo na giza katika nchi, nayo nuru inang'aa gizani. Maana yake mahali pa makao ya ukatili inang'aa gizani. Iking'aa gizani inashughulikia ukatili ambao umefanyika juu ya maisha yako mwanadamu, na huo ukatili hautaishinda nuru hata kidogo. Ndio maana lazima unaponywa. Ukatili wa magonjwa ya kipepo lazima yakuachie, kwa kuwa nuru inafika mahali pale. Haleluya.
Amen.
Mapambazuko yako yakija, uzima wako unakuwa.
Amen.
Waliokuonea gizani Hawatakuonea tena.
Amina.
Haleluya, watoto wa Bwana.
Amen.
Leo kama utasikia habari hizi njema, hautakaa gizani.
Amina.
Unaweza kusema mimi bwana niko sawa tu, mambo yangu. Hapana, hauko sawa bado. Wewe hujajua kama uko sawa. Hata hivyo wengi hawajitambui, wanafikiri maisha walionayo ndio hayo hayo Mwenyezi Mungu amewaandikia. Hakuna kuandikiwa mapepo wewe, haipo hiyo habari. Na nisikia vizuri, wewe hujaandikiwa kuwa mchawi.
Ndio. Ndio.
Ina maana aliye mchawi leo ameandikiwa kuwa mchawi? Hapana, hapana, hapana. Yeye ametekwa na ibilisi akapandikwa kazi hiyo.
Ndio.
Wako wengine wachawi hawapendi kabisa fanya kazi hiyo, lakini waache waone kama hawatakufa. Wanatishiwa kuuawa na mateso mengi, wanafanya mambo yale pale, mioyo yao inawauma. Hata wakisema wanaacha, wanatakiwa kuadhibiwa. Lakini habari njema ni hii, ukimkimbilia Yesu Kristo hawataweza kukuadhibu.
Amina. Amen. Hallelujah. Amen.
Najua hizo ni kazi za giza, pamejaa ukatili. Fikiri, baba unaua mtoto, mama unaua mtoto. Leo kuna visa vya ajabu ajabu, watoto wanatekwa, hata kwenye mji wenu hapa sasa mambo yameshakuwa ajabu ajabu. Namna gani? Fikiri wewe ni mtu wa aina gani, umejaa ukatili wa kiasi gani? Kama mahali pa giza, nuru inatakiwa ije katika miji yetu, tuwe salama.
Amina.
Mwasikia watu wa Mungu, tutalia waovu, lazima injili ihubiriwe.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Hao waovu waache uovu wao katika jina la Yesu Kristo, wageuke, wamgeukie Mungu aliye hai.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
So nuru inang'aa gizani, inang'aa mahali palipo na ukatili. Maana palipo na giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili, makao ya ubaya. Ndoa zimekuwa mbaya, ni ukatili kwenye ndoa, kwenye familia ukatili, huko kila upande ni ukatili, maofisi yamejaa ukatili, watu wanakatiliana vibaya. Kwa nini mambo kama yale? Maisha ni mazuri kweli kama hivyo?
Hapana.
Hapana, kumejaa makao ya ukatili kwa sababu kuna giza mahali fulani.
Hapana, hapana.
Yesu akija akipambazuka kwako, haleluya, makao ya ukatili yanashughulikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Ni wakati wako sasa uielewe injili vizuri.
Amina.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Haitabaki tu kukuombea, hapana. Unapaswa ufahamu, ukubali, uchukue hatua, uokoke.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Kuokoka ni kuwa salama, ni kuwa mbali na hatari. Inakuwaje mimi sitaki kuokoka? Maana yake unataka kukaa kwenye hatari. Ni mambo ya ajabu, ni mwenda wazimu. Hata mwenda wazimu hawezi kukaa kwenye hatari. Mwenda wazimu achie moto, kama atakaa kwenye moto atakimbia. Juzi nikapata story moja na watu wananiambia kinyonga anakwenda polepole, hebu msogezee moto utajua mbio zake. Anakimbia hata kinyonga. Tena wakaniambia hata rangi habadilishi. Anabaki na ile ile anachomoka nayo hiyo hiyo.
Ndio.
Maana hatari, anaokoa uhai wa kwake.
Ndio. Ndio.
Sasa mambo haya mimi sielewi kama ndivyo alivyo, lakini nikacheka sana. Nikamwambia hata rangi habadilishi, ambia hata rangi haibadiliki, yani ni mwendo mbele kwa mbele, atabadilisha mbele rangi yake. Hatari, okoka ukimbia hatari.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa kuna jehanamu, ikimbia jehanamu, kimbia.
Amina.
Okoka.
Amina.
Kuokoka ni kuwa salama.
Ndio.
Uokoke leo kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Maana yake uwe salama leo, mbali na mapepo, mbali na majini, mbali na uchawi.
Amina. Ndio.
Yesu ashangiliwe hapa na watu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio. Kwa hiyo nayo nuru inang'aa gizani, inang'aa mahali pa ukatili, na ule ukatili haukuiweza nuru. Mapepo leo Hayatakuweza wewe ikiwa utamkimbilia Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Yesu ni mwenye kushindikana.
Amen. Amen.
Yesu hawezekani, hawezi na wachawi, hawezi na mapepo, hawezi na shetani.
Ndio. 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 Ndio.
Sikia vizuri, ameshinda kifo, yu hai leo, ameshinda mauti, silaha za shetani zimeshindwa.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Yesu ni Bwana, akuokoe leo.
Amen. Amina.
Ukisikia wito wa kuitwa kuokoka, uje haraka ili upate kuwa salama.
Amina. Amina.